Mienendo ya wanafunzi na kufuatilia usalama wao wa dijitali, huku wadau wa elimu wakihimiza uangalizi wa karibu wakati huu ambapo shule zimefungwa kwa likizo ya wiki 3. Ezekiel Sibia anaarifu zaidi.
Wasimamizi wa elimu wameeleza wasiwasi wao kuhusu hatari zinazowakabili wanafunzi wanapokosa usimamizi wa karibu. Kennedy Mwangi na Angelina Kamau wa shule ya Marisho wanasema kuwa wazazi wengi wamezama kwenye utafutaji wa riziki na kusahau kutoa mwongozo wa kihisia.
On the forefront, first of all, to guide your son on the best practices. Let them not come home and play. Remember, there are extended activities that you have given them. It is the role of the parent to ensure that the extended activities are done, because what we have done as a school, we have given extended activities where they are supposed to use locally available materials.
Tahadhari kali imetolewa dhidi ya majanga ya kidijitali ambapo wazazi wametakiwa kudhibiti matumizi ya mitandao ya kijamii. Wadau hao wameonya kuwa tovuti haramu na uonevu wa kimtandao ni tishio kuu kwa maadili ya wanafunzi wakati huu wa likizo.
Let's be mindful of how much time they spend on social media, please. There are things that have come to my space that they have shared in my space, and I can tell you some of them are not healthy. And it's all influenced by social media. Let us be mindful. Let's be mindful. How much time? Be curious. What apps do your child visit?
Aidha, wanafunzi wameshauriwa kuendelea kujishughulisha na kazi za shule na shughuli za kitalanta. Wanafunzi wa gredi ya 10 ambao ni waanzilishi wa mfumo wa CBC wamesifia mtaala huu kwa kuwajengea uwezo wa kutatua matatizo kivitendo na kukuza vipaji vyao.
It's better learning the new system because we are curious to know how the greatest system is, and we have come to see the system itself. Second of all, the system is also fun.
Learning in classes, I've learned many new skills and I've developed a lot of problem-solving and critical thinking skills, things that have helped me and guided me through my time this year so far.
Huku michezo ikitajwa kama nguzo ya afya na umakinifu, wito umetolewa kwa ushirikiano kati ya wazazi na walimu ili kuhakikisha likizo hii inakuwa yenye tija. Ezekiel Sibia, TV47, Nairobi.
Na muungano wa viongozi